Huyu asimame.
Imebidi zaidi ya familia 200 kuhamia makazi kutokana na mafuriko baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake kaunti ya Kisumu. Kulingana na wenyeji, mafuriko hayo yalitokea usiku na iliwabidi kuokoa baadhi ya mali walioweza.
Hii shida ya maji ameshinda sisi, kila mwaka maji yanatoka. Sasa mali tunaishi ni mali mbaya sana, maji iko mingi. Sasa hii watoto wanaumia, tuko na vitu nyingi maji yameharibu leo.
Hata matandiko yote sasa imekuwa maji. Pali ya kupika hatuna. Leo tutashinda njaa.
Wenyeji kutoka vijiji vya Nyarenda, Orago, Simbi, Chialo, Kolang wakiathirika pakubwa na mafuriko hayo yaliyowaacha bila makao. Wenyeji hao sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuwapa makao mbadala baada ya mali yao kusombwa na mafuriko hayo. Hatimaye usafiri ulilemazwa eneo la Vitengeni kaunti ya Kilifi baada ya eneo hilo kukumbwa na mafuriko wakati mito 6 ilipofurika na kuvunja kingo zake jana jioni. Zaidi ya wenyeji 70 walilala nje baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na wanahabari walikwama kwenye barabara ya Kilifi kuelekea Vitengeni. Mafuriko hayo yalianza eneo la Milore, eneo bunge la Ganze. Zaidi ya wanafunzi 50 wameshindwa kwenda shule kutokana na mafuriko hayo. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.